Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Februari 5, 2025, siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa inayoanza inasema wizi sigara vocha dukani wapeleka jela miaka 42. Wizi sigara vocha dukani wampeleka jela miaka 42. Na CCM yanika vigezo masharti uteuzi wa wagombea udiwani na ubunge. CCM yanika vigezo masharti uteuzi wa wagombea udiwani ubunge. Lakini wabunge waibana PSSSF kwa kutoza michango wastaafu. Wabunge waibana PSSSF kwa kutoza michango wastaafu. Na habari kubwa kwenye gazeti ya Nipashe ni watu 900 wauawa mapigano ya DRC. Watu 900 wauawa mapigano ya DRC. M23 yasitisha mashambulizi East Africa SADC kukutana da wiki hii. Hiyo ni habari ukurasa wa 19. Lakini yaliyombeba Samia sekta ya afya hadi kunurukiwa tuzo ndani ya gazeti lako la Nipashe nasema iliyombeba Samia sekta ya afya zaidi hadi kutunukiwa tuzo, ndani anapatikana gazeti la Nipashe ukurasa wa pili. Lakini katika ripoti maalumu ulivyo mtihani usafi vyoo kituo cha mabasi ya Magufuli. Ripoti maalumu ulivyo mtihani usafi wa vyoo vya kituo cha mabasi ya Magufuli. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti ya Nipashe kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Mwananchi tukiliangazia kuna nini kwenye habari kubwa, tunaanza na kurasa za mbele. Inaandika Marekani kusitisha msaada, bunge serikali ifunge mkanda. Bunge serikali ifunge mkanda, Marekani kusitisha msaada. Lakini tuzo ya Gates, dunia yatambua nguvu za Samia. Tuzo ya Gates, dunia yatambua nguvu za Samia. Lakini Kagame na Tshisekedi kumaliza vita Dar es Salaam. Kagame na Tshisekedi kumaliza vita Dar es Salaam. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi kurasa za mbele. Lakini siasa zatajwa kuchangia sheria ya barabara kuvunjwa. Siasa zatajwa kuchangia sheria ya barabara kuvunjwa. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Lakini milima mabonde miaka 48 ya CCM madarakani. Milima mabonde miaka 48 ya CCM madarakani. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwananchi. Tukiangazia kwenye gazeti la Uhuru na yenyewe kuna nini asubuhi ya leo, inaandika siri ya mafanikio miaka 48 ya CCM. Ndani ya gazeti lako la Uhuru kuna siri ya mafanikio miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Na Waziri Jafo aeleza ujio wa sensa ya uzalishaji viwanda. Huyu ni Waziri Jafo aeleza ujio wa sensa ya uzalishaji viwanda. Hiyo ni 2025, ni habari inapatikana kwenye gazeti la Uhuru. Lakini maadhimisho ya CCM ni miaka 48 ya kihistoria. Maadhimisho ya CCM ni miaka 48 ya kihistoria. Lakini waziri ilani mpya ya CCM kugusa maisha ya kila mtu. Huyo ni Wasira asema ilani mpya ya CCM kugusa maisha ya kila mtu. Na Rais Samia kuimarisha zaidi sekta ya afya. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan kuimarisha zaidi sekta ya afya. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Habari Leo lina nini kurasa za mbele? Kuna habari kubwa inayosema bilioni 5 zapelekwa NMB kukopesha wa machinga. Bilioni 5 zapelekwa NMB kukopesha wa machinga. Huo ni ukurasa wa 5. Habari hii inaendelea kwa kina. Lakini CCM ilani ijayo itazidi kuboresha maisha. Hicho ni Chama cha Mapinduzi CCM eleza ilani ijayo itazidi kuboresha maisha. Hiyo habari inaendelea ukurasa wa 18. Lakini dira 2050 kuzingatia uwekezaji kwenye afya. Dira 2050 kuzingatia uwekezaji kwenye afya. Samia ataja mafanikio kupunguza vifo vya mama na mtoto. Apewa tuzo asema ni ya Watanzania. Ajivunia utashi wa kisiasa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini serikali yashauriwa kuanzisha mamlaka ya ajira. Serikali yashauriwa kuanzisha mamlaka ya ajira. Huo ni ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini bunge la charuka wastaafu kutozwa walipwe mafao. Bunge la charuka wastaafu kutozwa kuwalipwe mafao. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Laagiza sheria NHIF itambue sekta binafsi. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele. Lakini kwenye Zanzibar Leo kuna nini? Ni asubuhi ya leo kuna habari inasema kamati ya BLW yaipongeza TASAC. Lakini Dr. Samia tuimarishe afya ya mama na mtoto. Huyu Dr. Samia asema tuimarishe afya ya mama na mtoto.
asema tuzo aliyotunukiwa inatia moyo wadau. Lakini Wasira aitaka UWT kusimamia malezi na maadili. Huyo ni Wasira aitaka UWT kusimamia malezi na maadili. Lakini kuna habari inasema wanawake kujiandikisheni daftari la wapiga kura. Wanawake jiandikisheni daftari la wapiga kura. Kagame na Tshisekedi kukutana Dar es Salaam. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini bado kuna habari inasema Somalia yavutiwa na mfumo wa ugawaji wa dawa MCD. Hawa ni Medical Store Department. Somalia wavutiwa na mfumo wa ugawaji dawa Tanzania. Lakini Syria na Saudia kuimarisha uhusiano. Hiyo ni habari kimataifa, nasema Syria na Saudia kuimarisha ushirikiano. Na kwenye gazeti la Majira tukiangazia na nasema mbunge ahoji ahadi ya viongozi kutotekelezwa. Mbunge ahoji ahadi ya viongozi kutotekelezwa. Lakini kuporomoka kwa ghorofa za Kariakoo na upepo wa Rais Samia kwa Tanzania. Lakini Rais Samia aandika historia barani Afrika. Rais Samia andika historia barani Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Huko serikali yaibana kampuni ya kigeni zinazokwepa kodi. Serikali yazibana kampuni za kigeni zinazokwepa kodi. Lakini Chana, wananchi walindwe dhidi ya wanyama wakali. Huyu ni Waziri Chana asema wananchi walindwe dhidi ya wanyama wakali. Lakini hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Majira ukurasa wa mbele. Lakini kwa Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza lina habari kubwa inasema CCM kutambulisha mgombea nafasi ya urais bara na mwenza wake leo. Lakini sababu Dr. Samia kupata tuzo ya Gates Foundation goalkeeper. Sababu ya Samia kupata tuzo ya Gates Foundation goalkeeper. Lakini asilimia 52.3 vitongoji vya Tanzania vimefikiwa na umeme. Na Dr. Biteko agiza kuchukuliwa hatua mtaalamu wa TANESCO aliyemfokea mteja. Dr. Biteko agiza kuchukuliwa hatua mtaalamu wa TANESCO aliyemfokea mteja. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza ukurasa wa mbele. Lakini kwenye gazeti la Dira linaandika Gates Foundation wazidi kumheshimu Rais Samia, wampa tuzo ya goalkeeper wakithamini mchango wake katika sekta ya afya. Wenyewe waeleza kwa watumishi wa afya kote nchini, asema ni kwa kazi kubwa wanayofanya usiku na mchana kuwahudumia Watanzania. Lakini Dr. Biteko ataka mpango mahususi wa nishati uliosainiwa mkutano wa misheni 300 kupewa kipaumbele. Lakini TMA yatabiri mvua kubwa, hali mbaya ya hewa mikoa 9. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira ukurasa wa mbele, huku kamishna TRA awatembelea wafanyabiashara Kariakoo. Huyo ni kamishna wa TRA awatembelea wafanyabiashara wa Kariakoo. Na kwenye gazeti la Raia Mzalendo lenye ukurasa wa mbele, wanasheria wa Samia watoa elimu kwa wananchi Mpanda. Wanasheria wa Samia watoa elimu kwa wananchi Mpanda. Lakini utendaji kazi kituo cha huduma kwa wateja TANESCO wa mkwaza Dr. Biteko. Utendaji kazi kituo cha huduma kwa wateja TANESCO wa mkwaza Dr. Biteko. Na wafanya biashara Kariakoo wahimizwa kulipa kodi kwa hiari. Wafanya biashara Kariakoo wahimizwa kulipa kodi kwa hiari. Rais Samia agawa tuzo yake kwa watumishi wa afya. Rais Samia agawa tuzo kwa watumishi wake wa afya. Lakini Jafu Tanzania kufanya sensa ya uzalishaji viwanda ya Machi 2025. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Uelekeo lenye habari kubwa inayosema Samia aweka rekodi ya Afrika, apewa tuzo The Gates Goalkeeper, ni rais wa kwanza barani Afrika. Lakini UWT ya muonya Tundu Lissu, kuna nini? Habari inaonyesha UWT ya muonya Tundu Lissu. Lakini kuna habari inayosema Tanzania inaelekea kuwa taifa madhubuti kwa nishati barani Afrika. Hiyo habari kwenye gazeti la Uelekeo ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia sasa kwenye kurasa za michezo mbalimbali kwenye magazeti nchini Tanzania, tunaanza mezani kwako na gazeti la Uelekeo linaandika sina pressure, magoli yatakuja tu, huyo ni Mpanzu. Lakini wekundu wa Msimbazi watinga bungeni, Yanga tumecheza na Ken Gold sio Morrison. Yanga tunacheza na Ken Gold sio Morrison. Lakini Ronaldo atamba yeye ni bora, namba hazidanganyi. Huyo ni Ronaldo atamba yeye ni bora, namba hazidanganyi. Lakini kwenye burudani, Wolper Rich Mitindo mambo bambam. Wolper na Rich Mitindo mambo ni bambam. Hiyo ni gazeti lako la Uelekeo. Lakini gazeti la Machinga laandika Ismail Mgunda ajipanga kufunga mabao AS Vita.
Ismail Mgunda ajipanga kufunga mabao AS Vita. Ken Gold yaingia moto wa Yanga leo KMC. Mzize lengo ni kuipa mafanikio Yanga. Lakini Shime awaita mastaa wa kimataifa Twiga Stars. Salah sasa ajipanga kuvunja rekodi Liverpool. Lakini kwa Raia Mzalendo naandika Yanga yapiga mkwara ligi kuu, Simba kuweka historia Manyara yaifuata Fountain Gate. Lakini kuna gazeti la Dira linaandika Shime awaita Opa Maseke na wa Twiga Stars. Hiyo ni habari inasema Shime awaita Opa Maseke Twiga Stars. Mzize lengo ni kuipa mafanikio Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Lakini gazeti la Taifa Tanzania, Yanga timamu kusaka alama tatu dhidi ya Ken Gold. Tamasha la NMB kijiji Day Pemba lafanikiwa. Lakini serikali kuvitumia vyombo vya habari kuinua kukuza Kiswahili. Hiyo ni habari kubwa inapatikana kwenye gazeti la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Majira kwenye michezo linaandika Simba watembelea bunge la Tanzania kufuata Fountain Gate leo Manyara. Yanga Ken Gold kitaumana leo KMC Complex. Yanga Ken Gold kitaumana leo KMC Complex. Lakini Zanzibar Leo linaandika Yanga na Ken Gold mechi ya kibabe, na KVZ ya koleza mbio za ubingwa wa ligi kuu. Lakini gofu si mchezo wa matajiri. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mbele. Lakini gazeti lako la Nipashe linaandika Ramovic kusaka ushindi wake wa 7 ligi kuu, Fadlu Simba ugenini kama nyumbani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa wa mbele. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo linaandika Yanga kuikabili Ken Gold. Lakini bunge la ipa Simba maua yake. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Uhuru linaandika mbadala wa Isaac Newcastle, Yanga Ken Gold ni namba 2 ligi kuu. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Uhuru ukurasa wa michezo. Lakini gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti linatuandikia Ramovic ya aga leo mechi yake ya mwisho. Ramovic ya aga leo ni mechi yake ya mwisho. Ateba atoboi. Ateba atatoboa. Makocha wafichua wachezaji wanavyo kodishwa. Makocha wafichua wachezaji wanavyokodishwa. Bondia cha ubaya aikumbuka shilingi 300 ya mnyanya. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti kurasa za mchezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo ndio tufikia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema, kwa herini, asubuhi njema.